Mambo vipi? Habari ya wakati huu. Kwa majina naitwa Sultani Uwezo, na leo hii nimekuja na jambo moja ambalo hilo linaweza likatusaidia sisi vijana katika kujitafuta, kujipatia kipato kutumia milango ya fahamu: macho, mdomo, masikio, pua, mikono na miguu. Hivi ni viungo ambavyo tukivitumia vizuri vinaweza kututoa hapa tulipo na kutufikisha sehemu fulani. Kwa nini nasema hivyo? Macho yangu yaliweza kunifikisha kunako ukurasa wa influencer mmoja maarufu sana nchini Tanzania. Yeye jina lake anaitwa Chief Godlove. Huyu jamaa yeye ana maneno yake fulani hivi ambayo ukiyafuatilia yanatutia hasira. Kwenye moja ya chapisho lake aliwahi kusema kwamba kataa kuitwa mnyonge. Kwa nini? Wengi wamekubali kuitwa wanyonge, wanyonge na kuamua kuwatumikia mafadha fulani, na ndio maana leo hii wameibuka machawa wengi sana. Wameibuka watu ambao wanajiita ni walinzi, mabaunsa, ambao ukiwafuatilia hawana kazi yoyote, lakini kwa sababu walishakubali kuwa wanyonge ili mambo yao yaende. Lakini huyu jamaa aitwaye Godlove Chief, yeye hayo yote aliyakataa. Aliamua kuishi maisha yake ambayo maisha yake yanamfikisha hapa alipo leo. Watu waliibuka walisema kwamba ana jengo sio lake, magari sio yake, kila anachokifanya ni maigizo. Lakini mimi nimefuatilia na kugundua kwamba jamaa kila kitu ni cha kwake. Angalia nguo anazozivaa zote zina nembo yake yeye, zina logo yake yeye. Angalia nyumba yake ina logo yake yeye. Kila anachokifanya kina utambulisho wake yeye. Watu wanasema kwamba jamaa ni Freemason. Okay, tukubali kwamba yeye ni Freemason, lakini juzi hapa alisema kwamba anataka watu wachache awafundishe namna ya kujiingizia kipato, lakini hela ya kiingilio kwenye grupu lake ni shilingi 100,000. Watu walimiminika. Sasa hebu chukulia tu kwamba darasa lake lina watu 300. Watu 300 kwa shilingi 100,000 unapata ni kama milioni 30. Ufrimason uko wapi hapo? Wale watu ambao wanasema yeye anajisikia sana ni mshenzi mmoja hivi, hawa hawa ndio ambao wanarudi kwenye ukurasa wake, wanarudi kwenye peji zake, wanarudi kwenye kila anachokifanya, wanafuatilia. Na hata kama leo hii atasema anaanzisha darasa, ada ya kujiunga ni shilingi milioni 1, kuna watu ambao watajitokeza. Kumbe basi lolote linawezekana kwa kutumia viungo vyetu. Yawezekana ukatumia macho yako kuona kama ambavyo mimi niliona ukurasa wa huyu jamaa. Unaweza ukatumia mikono yako kutenda, unaweza ukatumia miguu yako kusogea kwenye hitaji lako au kwenye tamanio lako, na unaweza ukatumia pua kunusa mafanikio. Yote kwa yote, Chief Godlove anawa inspire watu wengi sana. Mimi namkubali kwa sababu chukulia tu nguo zake zile ambazo yeye yes, kwa sasa anaziuza, ile full moja kwa hela ya chini tu amue kuuza tu 30,000, zikitoka pisi 1,000 ni shilingi ngapi? Zikitoka pisi 10,000 ni shilingi ngapi? Kumbe kila kitu kinawezekana, pesa ipo tu, ni vile ambavyo mtu utaamua kujitoa. Na kuomba ujitoe, usione aibu, usiangalie kwamba sijui nani ananiangalia. Ukitaka kufanikiwa, songa mbele, ifuate akili yako, inakwambia inataka nini. Huko ndiko kwenye mafanikio. Haya mambo mengine yote wewe achana nayo. Kuna watu wengi sana wa kuwaangalia. Ogopa kumfuata mtu ambaye ukimpa wazo lako anakwambia achana nalo, Watu watakuona kwamba wewe ni taahila, afu kesho unamkuta yeye anafanya. Ndugu yangu, huwezi kufika popote. Mimi nikwambie tu, ukitaka kufanikiwa, hebu tembea na ukurasa wa Chief Godlove. Kuna kitu utakiokota, kuna kitu kitakusogeza mbele, kuna kitu kitakufanya upite kwenye njia moja ambayo itakufikisha kwenye mafanikio ya haraka sana, tena pasipo kutumia nguvu kubwa. E bwana, kwa leo inatosha. Mimi tu nikuombe usisite kutembelea YouTube channel yangu ya Sultani Uwezo. Usisite kutembelea blogu yangu ya Sultani Uwezo tz.blogspot.com.